Sara.
Abe.
Vipi tena?
Safi, umemkaje?
Vipi tena? Kwani tu uliniambia nini jana? Mbona sasa sikuelewi unaondoka tena?
Kalongo. Kwani nimekuja kwako kujiuza?
Mbona sikuelewi? Umekuja kujiuza vipi yani?
Kalongo, yaani kila siku tu unataka. Kila siku tu unataka. Wiki iliyopita si nimekupa wewe?
Lakini Sara, wewe ndio uliniambia jana kwamba leo ujisikii vizuri, kesho utanipa asubuhi. Sasa hivi tena una kujiandaa unaondoka. Kwa nini unifanyia hivyo lakini?
Kwa mimi ng'ombe. Hmm? Nakuuliza wewe Kalongo, mimi ng'ombe?
Hapana, lakini nikumbuka ni mume wako.
Au mimi kuku? Ukijisikia tu waje unanipanda. Wewe mwanaume mbona uliziki?
Basi hata kidogo basi sawa.
Eti hata kidogo. Kidogo nini?
Ah, basi nisamehe mama.
Na mimi natoka. Sawa? Chakula kile pale. Ukiamka ukipasha. Unisaidie basi unaposha vyombo.
Ah, sawa.
Bye. Bye. Oh.
Na nimeoa, nimeolewa.
Vipi?
Safi tu.
Mbona umechelewa?
Pole.
Okay, usijali. Niambie.
Safi. Sinajua tena kule nyumbani. Ile niliacha nyumbani kule eti nipe nipe.
Wewe, usiniambie umempa.
Sijalipa mimi.
Ndio maana nakupenda. Niambie.
Nakupenda pia. Nafu, ngoja nikuletea zawadi.
Yaani hicho tu ndo nachokupendea.
Najua nakupenda.
Nalitambua hilo vizuri mpenzi wangu. Sana, tena sana.
Eh.
Niambie.
Haya baby. Gari iko wapi?
Gari nimeiacha kaosh ila inabidi tufanye mazoezi. Wow. Hebu tembea nikuone kidogo. Ah. Ringa kama unavyoringaga. Haya.
Hey. Hello. Samani.
Mimi au
Ni huyu hapo rafiki yako.
mimi?
Ndio. Habari. Salama kwema. Samani.
Bila samani.
Kwa jina naitwa Mr. Brighton. Sio mwenzangu nani?
Ah, mimi naitwa Batuli.
Batuli. Hongera, una jina zuri sana Batuli.
Asante.
Samani, nimekuita hapa. Nimekuona mara kadhaa katika hichi kijiji. Kama mara sita hivi. Nikatafuta namna ya kukuona ili tuongee vizuri. Ila nikaona hii ndio nafasi nzuri ya wewe kuongea mimi. Batuli. Kiukweli kutoka katika moyo wangu nimetokea kukupenda sana Batuli.
Hivi wewe kaka, kwa unavyoona labda tu hivi. Tunaweza tukaendana mimi na wewe?
Hapana Batuli. Mimi nakupenda.
Hapana nini?
Nakupenda.
Sikiliza nikwambie wewe mkaka. Siku nyingine. Siku nyingine usije ukasubutu kuniambia upuzi kama huu. Hivi mbona unajionea huruma wewe mkaka? Na hiyo hali yako unataka ufie kwenye vinena vya watu? Eh? Na alafu mwenyewe unajiita sijui Mr. nani, sijui una ndugu kwa nyumbani dada, hauna? Sasa kama unao, uende ukawapende hao au dada zako.
Tuondoke.
Batuli wewe.
Wewe.
Batuli. Batuli. Batuli nakupenda.
Hem, tuondoke bwana.
Ah. Mambo.
Poa.
Wapi kurudi sasa?
Mama osha vyombo.
Nitoka kule nilimaliza kile kibarua kule bondeni. Nikasema sasa nipige niosheoshe hivi vyombo maana nilikuwa ndani nimerundikana tu. Niosheoshe kidogo.
Basi ngoja nikabadilishe nguo nije kusaidia.
Haya. Ah, Sala wewe. Sasa Sala si huyu, Sala wangu si ndio huyu unayemjua mimi? Nani? Na Sala?
Abe.
Simu yako nani sinaita hii?
Hebu iangalie si nani huyu?
Wewe naye umeanza tena.
Amekata. Nani kwani?
Sijajua. Sijamjua. Hebu angalia mwenyewe. Kwa hiyo Sala, umeshindwa kufanya mambo yako huko kimya kimya. Ukaamua sasa uniletee live, unionyeshe nyumbani. Umeamua ubebe kondomu uweke kwenye mfuko wako uniletee nyumbani, si ndio?
Kwa wewe mwanaume, nilikutuma uende ukapekue pochi yangu uangalie vilivyokuwemo humu, au nimekwambia niangalie simu yangu nani anapiga?
Ndio. Umenituma niangalie simu kwenye pochi yako, lakini ndio nimeikuta kondomu. Na kwa nini uliweka kwenye mfuko?
Wewe mwanaume wewe, usinipande kichwani. Sawa? Kama shida ni hii kondomu, kaitupe.
Lakini sasa unachukuliaje wewe?
Nimependeza bushaanza na wewe. Ehe, vipi utokako huko?
Nikotoka? Kuko poa.
Haya bwana. Ila shogangu nina ubuyu hatari.
Ubuyu gani tena una wewe?
Shogangu mimi kutongozwa na mlemavu.
Mlemavu?
Yaani, mlemavu shogangu, yani sijui najiona kama mtu ambaye mwenye mkosi. Yaani sijui umenichukuliaje au unanionaje shogangu?
Kwani mtu ukitongozwa na mlemavu kwani ndo mkosi?
Yaani najiuliza kwa nini anitongoze mimi? Nikoje labda yani?
Huyo mlemavu mlemavu wa nini?
Mlemavu yani sijui ndo kiwete sijui, ana kigali chake kabisa shoga yangu. Ana kigali.
Ana maokoto.
Sijui anajua yeye na Mungu wake. Tuachane nayo bwana. Vipi na shemeji yangu huko nyumbani kupoa?
Eti shemeji yangu. Wewe sema wewe mlemavu uko yupo.
Kwa nini sasa?
Yaani yule ni kama mlemavu. Maana alipo pale ana miguu, ana macho, ana nguvu za kutafutia kazi. Lakini yupo kama mzigo. Hivi shoga yangu, unaona anavyopendeza? Nimelipata buzi na kwambia linanihudumia, yani nitake nini? Nikikoa tu kaitika.
We.
Huyo kalongo yupo tu pale.
Ila kuwa makini mumeo yule amekuoa shoga yangu.
Sasa kuolewa kitu gani?
Wengine wanataka yani anakupenda hivyo kwenye ndoa yako shoga yangu, lakini akishakuacha yule unamuona chizi yule. Huyo ambao anakupendeza utakuwa hata utamsikia kwa bomba shoga yangu.
Ushaanza naye kunitolea mistari.
Ah, mimi ndo ninakwambia. Ah, ila shoga yangu unapendeza kweli.
Napendeza wewe unaonaje?
So poa, shemeji anakuzingatia kweli.
Shoga yangu basi.
Bye bwana wewe, ushima nini?
Haya poa mwaya, bye. Sijui kimempata nini shoga yangu. Maana yaani hiyo ndoa mimi naitamani hata leo. Ukikiona cha nini, wezio anasema atakipata lini. Atajua mwenyewe.
Kama nilivyokuambia, hii nyumba nataka nikukabidhi wewe.
We.
Eh?
Nafurahi baby.
Okay, usijali. Kwanza nataka mafundi waje wamalizie, lakini mwisho wa mwezi. Hapa la msingi tu, kwa sababu unajua tena mimi na mambo mengi mpenzi wangu, nikuonyeshe onyeshe mipaka ili na wewe utambue ujue vibarabara vya kuingilia na kutokea. Sawa mpenzi?
Bye sawa baby.
Penda sana. Okay, tu nikakuonyeshe.
We Sala.
Vipi? Sala sala vipi?
Watu tumegombana? Na maana unioni hao?
Sasa wewe, mimi natoka huko wewe umekaa hapo umejinunisha nunisha, unataka mimi nifanyaje?
Yaani Sala nashindwa kukuelewa. Yaani unashindwa tu kuja angalau hapa kwa sababu bana mume wangu umeshindaje hivi na hivi unashindwa. Hivi kwa nini unanidharau kiasi hicho Sala?
Sawa, nimesimama na kusikiliza. Vipi?
Haya, sawa. Mimi ninachotaka kujua Sala, kuna maana nimepita nimekuona upo na mwanaume mweupe mweupe hivi mnapiga piga story pale mcheka cheka. Alikuwa ni nani yako?
Kwa hiyo kumbe hicho ndio kilichokukalisha hapo kujinunisha, si ndio? Kwa hiyo kumbe mwanaume wewe, napotoka hapa asubuhi unanifuatilia.
Mm.
Eh? Kwa hiyo mwanaume, unataka mimi siongee na mabosi zangu? Hmm? Kwa hiyo kila mtu unasimama naye barabarani ni mpenzi wangu, si ndio?
Sawa, lakini ungeniambia kwamba mume wangu yule ni bosi wangu. Sina kuelewa tu kuliko kunapokuja tu nakwambia kitu unanifokea, nakuwa kama mtoto mdogo nakosa amani. Nakuta inafika wakati mimi nalia kama mjinga nyumbani hapa. Sala.
Sikia. Jua kabisa mimi hapa ndo kila kitu. Sawa? Si umenielewa? Hapa ulipo hauna kazi, hauna pesa. Mimi ndo nikujue kila kitu hapa. Hasa ninavyosimama na mabosi zangu huko njiani unaanza kunifokea hapo umekaa. Sikia. Yaani jitahidi huo wivu wako uende na matunzo. Oh baby.
No. Hivi unapata ujasiri gani wa kuja kuniita baby na hivi vitendo unavyovifanya?
Kwa nini?
Yaani uone hata hivi, yaani sura yako haina hata haya kidogo. Hivi wewe wa kutembea na yule mtu hajulikani anakuingiza kwenye nyumba, eh? Nyumba hata ieleweki, nyumba yenyewe mlango wenyewe wa bati. Hivi wewe ni aibu kweli wewe? Unanifedhesha mimi. Sawa, nimekukuta na mmeo, nikakubaliana na hiyo hali, sawa? Nikakubaliana na kila kitu mpaka imefikia hatua nimekujengea nyumba na nimekuonyesha hiyo nyumba. Unashindwa kujiongeza wala kufikiri wala huoni hata aibu. Yule atakupa nini? Anavaa miwani hata ina glass. Kituko kitupu. Serious. Hivi nyinyi wanawake,
Basi nisamehe mimi.
no. Sikiliza. Mimi sina muda wa kukaa kuzungumza nawe sasa hivi. Otherwise utanipandisha hasira, nafanya kitu ambacho sikukitegemea nikifanya. Naomba uondoke kwanza. Umeona ule mlango ulioingilia ule?
Naomba chukua kilichokuwa chako nenda.
Sasa kwa nini
Sala, naomba uondoke.
George, nisamehe, sirudi tena.
Yaani unafanya upuzi. George, na kirahisi tu yani. Toka. Toka!
Sasa hivi shemeji.
Salama.
Nilikutana na rafiki yangu hapo, kwa hiyo nikaona bora nimpe msaada nimfikishe hadi hapa.
Kwa hiyo ni sungusungu.
Hamna shemeji, ila nimeona kutokana na hali yake hiyo. Nikaamua tu nifikishe tu salama hapa.
Sasa hivi shemeji saa ngapi?
Hii hapa saa 6.
Wewe uogopi sasa hivi?
Afadhali ya mimi shemeji. Huyo si unaona hali yake.
Ah. Kwa kweli ni mwanajeshi. Asante mama.
Haya, usiku mwema.
Haya. Hivi Sala mke wangu, kwa kuwa basi mimi sina kazi hapa nyumbani, sina elimu mama, sina mbele wala nyuma, ndio maana unanidharau kiasi hicho mama, si ndio? Unanijia sasa hivi mpaka saa 6 za usiku umeelewa? Unakuja umeelewa mama. Mimi toka nimezaliwa mume wako, toka nimekuoa mke wangu, ushakuona mimi nakunywa pombe? Ushakuona navuta bange? Ushakuona navuta sigara mama? Sasa wewe kwa nini ndio unifanyie hivi?
Kalongo, hata na mimi pia. Toka umenioa, ushawahi kuona mimi nimerudi hapa nimekunywa pombe?
Na mimi nashangaa leo imekuwaje unatoka hapo mke wangu unaenda kunywa pombe? Nini kimekupata? Alafu saa 6 usiku unarudi kwa mume wako kweli? Kweli mke wangu uko sahihi?
Ndio ujue kabisa kuna shida. Kalongo, nimefukuzwa kazi. Yaani nina mawazo.
Sala mke wangu, sawa. Hata kama umekuwa umefukuzwa kazi sijui na umechanganyikiwa, sio sababu ya kunywa pombe. Sio sababu ya kurudi saa 6 nyumbani. Kwani unashindwa kujua kwamba au muda wa kurudi nyumbani niende nikadiscuss na mwenzangu tutafanya nini? Mimi naona ni sawa tu, kama umefukuzwa kazi basi sawa. Acha na mimi nipambane, nishike nafasi yangu, nicheze pati yangu na mimi kama mwanaume. Na kama hiyo kazi umefukuzwa, mimi naona ni sawa tu. Jambo la kumshukuru Mungu. Tutalima hata kibarua tutakula. Lakini sio niambie tu eti ndio sababu ya kunywa pombe.
Kalongo, yaani kinachoniwazisha mimi ni wewe. Yaani umekaa kama mzigo. Kama ungejua kucheza pati yako kama mwanaume, si ungekuwa unapambana kila siku, upo nyumbani tu hapo.
Haya, nitapambana sasa, ndio hapa nishajua una kazi, nitapambana.
Bwana, usinichanganye mimi.
Hivi wewe Sala wewe.